Kuwa miaka 46 ni mingi sana, lakini lazima pamoja na historia, lakini tunajikumbusha kwa maana tuendelee kuimarisha chama chetu. Tuimarishe chama chetu kwa sababu wenzangu wametangulia kusema uhai wa chama kwanza ni wanachama. Kwenye mpango wa kazi ya sherehe hizi mwaka huu tumehimizwa kuingiza wanachama wapya wengi na kuwasajili katika utaratibu huu wa kadi za elektroniki. Wengine wanasema mbona wale wakienda siku hiyo hiyo wanafanya kadi. Kadi za kwetu sisi za CCM hazifanani na kadi za hao jamaa wengine. Utaratibu wa kadi zetu sisi mtaona baadaye, zinafanya kazi nyingi zaidi. Tutatumia hiyo benki, tutakuja kutumia hiyo hospitali, tutakuja kwa mambo mbalimbali kwa kadi hiyo hiyo moja, na ina kumbukumbu zako nyingi sana. Kwa hiyo kupata hizo kadi ni muhimu sana. Kwa hiyo niwaombeni sana viongozi wenzangu wa kata, wa matawi, mashina, tuendelee. Na nashukuru mheshimiwa hapa amesema ametoa hizo simu. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kuongeza hizo nguvu kwa ajili ya usajili wa wanachama wetu, kwa sababu hapa ni mjini, wanachama ni wengi, na kwa kweli tutumie nguvu hii sasa hivi kuingiza tuwe wengi sana. Lakini chama ni vikao, tufanye vikao. Mambo yenu mengi, mambo yetu mengi tumalizie kwenye vikao. Tuachane na kusema sema pembeni. Tunapokuwa tuna kero yoyote, basi twendeni tutumie vikao. Tuna katiba yetu inaelekeza, na sasa hivi tumeshatoa kalenda ya vikao vyote vya mwaka huu. Nadhani katibu wa chama wa mkoa wa wilaya nimeshampa kuwa na yeye nadhani atazipeleka kwenye kata zenu mpaka kwenye matawi. Inaeleza kabisa mwaka huu vikao vya namna gani vifanyike na kwa tarehe gani. Kwa hiyo tutumie vile vikao vya kawaida, lakini hata vile vikao maalumu kwa matukio maalumu ambayo yanapojitokeza. Hapo tutakuwa chama chetu tunaimarisha. Lakini lingine ni ujenzi wa ofisi za chama. Maeneo mengi hatuna ofisi za chama, tunafanya kazi majumbani, au mtu hata mwanachama ana shida hana mahala pa kwenda kutolea tatizo lake. Niwaombeni tuendelee katika miaka 46 ya chama chetu, bado hatujapata ofisi, haipendezi. Twendeni tukajenge ofisi za chama, na mimi niendelee kumshukuru hata mheshimiwa hapo mbunge kwa kuliona hilo, kuimarisha na kusaidia ujenzi wa ofisi za chama, na wale wenye ofisi waendelee kuzikarabati ofisi zao ili ziendane na hadhi ya chama chetu. Lingine ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Bahati nzuri mmepata maelezo hapa, kila aliyesimama alikuwa anagusa swala la utekelezaji wa ilani. Mimi niwaombeni sana viongozi wa chama na jumuiya. Kwanza niwapongezeni wale wote ambao mmechaguliwa kushika wadhifa huu wa chama na jumuiya katika kipindi hiki cha mwaka 22 mpaka 27. Hongereni sana. Lakini tunao jukumu moja kubwa sana la kuendelea kushika dola. Wenzetu waliokuwepo 2017 Arusha, mimi nilikuwepo, mmeona hali ilivyokawa Arusha ilivyokawa mbaya. Lakini kupitia viongozi wote waliomaliza muda wao mwaka jana, kazi iliyofanyika mmeiona. Mitaa yote ni CCM, kata zote ni CCM, ubunge ni CCM, kura za rais tumeongoza kwa kura nyingi sana za CCM. Kwa hiyo tunalo deni kwa viongozi ambao tumeingia sasa. Mmesikia yule bwana mdogo anakuja, bwana mdogo anakuja kwa makeke sana. Sasa tujiandae, sio kupigana naye, tujiandae kujibu hoja. Na hoja zetu sisi ni hizi ambazo naeleza, kueleza mambo tuliyoyafanya. Hilo ndio kubwa.
Yale ambayo tumeyafanya, sidhani kama kuna mtu yeyote, yani iko chama gani kinakaa kila siku bila Tundu Lissu hakuna chama, bila Lema hakuna chama. Hivyo kweli iko chama? Rais toka uchaguzi tumeanza serikali, tumeanza uchaguzi mfumo huu wa mambo mengi 92, rais ni huyo huyo tu toka wameanza, mwenyekiti wao ni huyo huyo tu, makamu ni huyo huyo, mbunge ni huyo huyo. Sasa lakini sisi tuna watu wengi, wanachama wengi, kwa hiyo hatuna sababu ya kuumiza kichwa chetu sana kwa ajili ya hao watu, kwa sababu sisi tuna mfumo mzuri kuanzia kwenye mashina, kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya, mkoa na taifa. Kwa hiyo tunayo mambo ya kufanya. Tamsingi tuwaweke vizuri wanachama wetu sasa, kuwaambia wapokee hali yoyote itakayokuja, lakini tufanye siasa za kistaarabu. Hilo ndio kubwa, tufanye siasa za kistaarabu. Kila mmoja anapopita, tunayo kazi kubwa ya kumsemea vizuri mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli marais kweli walikuwa wengi wapita, lakini kila mtu ametimiza wajibu wake. Lakini rais tuliye naye kwa sasa hivi ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana, na tuna matarajio makubwa zaidi na zaidi mpaka 2030. Kama kuna watu wana ndoto kuwepo na rais mwingine, hiyo hamna, ni ndoto za mwenda wazimu au wanaota hata mchana. Lakini tunaamini rais ni Mama Samia, na tunataka haya ambaye anaanza nayo mpaka amalize nayo. Hii ya kwanza amilisi, lakini sasa hivi uchaguzi wenyewe hasa unakuja 25 wa Mama Samia. Naamini akina mama wapo hapa, na uzuri wa akina mama ni wa kweli. Naamini mkisimama kidete, tuwaambie wakina baba twende katika huo mstari. Uongozi, ofisi ya mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya. Unajua kubwa inayotakiwa ni watu tu kupewa taarifa. Yaani tukijenga utamaduni wa kuwapa taarifa, hata haya mengine haya yatapungua sana. Hata haya mitandao hiyo nayo itapungua sana. Lakini na mimi nisisitize, utaratibu wa matumizi mabaya ya mitandao sio nzuri. Unajua hata hawa rafiki zangu waandishi wa habari kila siku wanaongea nao. Unakwenda kabisa kwa makusudi, unakwenda kwenye ofisi, unakwenda kupiga watoto picha. Niliona ile siku ile unaweka kupiga picha watoto wasio wa Arusha, hawafanani na Arusha. Na leo unaona kuwatupa mle sema wa Arusha. Hiyo si hiyo fitina, kama ni fitina hiyo haina hata maana. Unafaidika na nini? Kwa hiyo tufike mahala vitu kama hivi tujibu haraka haraka, kwa sababu nia sio njema. Lakini kazi kwa kweli inafanyika Arusha na tunafanya mkoa wetu wa Arusha, lakini naomba sana tuongeze upendo, tuongeze mshikamano, naelewa, tushauriane kila wakati, kila chama kwa kila ngazi yake, basi iondoe tofauti, sababu uchaguzi umekwisha.
Pia kwenye maji kumekuwa na manunguniko, na haya tumewaeleza AUWSA kwa muda mrefu. Unajua shida ya nchi yetu, kumekuwa na tabia hivi ukweli kama upendi hivi, lakini watu wakikaa wenyewe wananungunika nungunika wanayasema. Sasa sisi wengine wachache tuko tayari kujilipua, angalau kusema sema wengine waweze kupona, kwa sababu hatusemi kwa maslahi yetu sisi binafsi. Tumewaambia waziri na mkurugenzi, kuna manunguniko kwamba maji yana chumvi. Kuna manunguniko kwamba maji tulikuwa tunayapata kabla ya mradi yalikuwa yanaonekana ni safi, ni salama na matamu. Haya sasa hivi ni safi na salama, lakini utamu kidogo unahitaji mjadala. Mnasema mabaya, tuseme yana chumvi. Kwa hiyo na lenyewe pia tumekaa na waziri wa maji, tumekaa na mkurugenzi wa mamlaka maji ya AUWSA, tumekubaliana kwenye kikao chetu hiko tutafute majawabu ya namna gani tunaondoa kero hiyo ili huu mradi uwe baraka kwa watu wetu wa jiji la Arusha. Lakini kwenye upande wa barabara na kwenyewe pia serikali yetu imefanya kazi kubwa sana.
Kama nilivyosema, barabara ya Engo Sheraton inakuja kuwekwa lami mwezi huu, inatangazwa tenda. Hivi tunavyozungumza pia barabara ya Olasiti, kwa wale ambao mnatoka Olasiti kwenye upande ule wa Kibo kwenda kuunganisha mpaka barabara ya Airport kule kilomita 3.56, na yenyewe pia itawekwa lami, na barabara ya Olasiti ambayo inakwenda kwenye kanisa letu lile la Mabomu hadi kufika kule chini, na yenyewe pia itawekwa lami kilomita 4, na yenyewe pia tenda yake itatangazwa mwaka huu mwezi huu wa pili kupitia mradi wetu wa TACTIC. Lakini tumekuwa na kero pia ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Stendi imekuwa ni kero ya muda mrefu sana, mpaka watu wengine wanaweka maneno mengi kwamba unajua kuna hivi kuna hivi. Mimi nataka niwaambie, katika eneo ambalo halina mgogoro kabisa ni eneo la ujenzi wa stendi. Serikali imeshatenga eneo, lipo kule Bondeni City, lina ekari 30, na bahati nzuri hata hati yake imeshapatikana na mkurugenzi wa jiji yule pale anayo, ameifungia, iko kule Stronghold. Kama kuna mgogoro mwingine ni wa masuala mengine hayo ambayo tulishayasemea, tulishafikisha kwenye mamlaka zote za nchi hii. Timu imeshatumwa, imekuja na kazi inaendelea, na mimi nina uhakika kazi itakuwa njema zaidi. Kwa hiyo upande wa stendi hakuna mgogoro, stendi itajengwa na yenyewe pia tumehakikishiwa kwamba mwezi huu wa pili itatangazwa tenda, stendi yetu itajengwa na tutakuwa na stendi ya kisasa na bora kabisa kwa jiji la Arusha, kwa sababu imekuwa ni jambo la aibu kwa jiji kubwa kama hili, jiji la kimataifa. Kila siku tunakwenda tunarudi nyuma. Lakini nataka niwaambie serikali yetu chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan imetupatia mradi wa TACTIC na utakwenda kujenga stendi. Pamoja na kujenga stendi, utajenga pia na barabara nyingine ya lami kutoka pale roundabout ya kwa Mlombo pale kilomita 2.9 ambayo itakwenda moja kwa moja kule Ulijoro hadi kuunganisha kwenye eneo letu la stendi. Mama Samia oye!
Chama changu CCM nakipenda sana. Kote kote lale, nikilala na kiwaza chama. Kote kote lale, nikilala na kiwaza chama. Ila chama changu CCM nakipenda sana. Ila chama changu CCM nakipenda chama. Usiku silali, nikilala na kiwaza chama. Usiku silali, nikilala na kiwaza chama. Chama changu CCM nakipenda chama. Chama changu CCM nakipenda chama. Kote kote lale, nikilala na kiwaza chama. Kote kote lale, nikilala na kiwaza chama.